Na mtazamaji, viongozi wa Azimio One Kenya wameweza kuambia wafuasi wao ya kwamba waweze kujiandaa kwa vitu vipya na utawala wa Kenya Kwanza. Pia waliweza kutangaza ya kwamba hivi karibuni wataweza kusitisha mikutano ya mashauriano ambayo iliweza kuanzishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika viwanja vya Nairobi, katika kiwanja kikuu cha Jacaranda na kiwanja cha Kamkunji. Kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Jumatano aliweza kutangaza ya kwamba Azimio itaweza kufanya siku ya maombi kwa ajili ya chama huru cha IEBC katika taifa hili la Kenya. Naam, awali mkuu huyu wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuzuru kaunti ya Nairobi, Machakos, Busia. Pia aliweza kupeleka mikutano ya hadhira katika viwanja mbalimbali katika taifa hili la Kenya, na hivi akitarajiwa kupeleka mikutano mingine katika kaunti ya Kisii siku ya Ijumaa. Naam, mrengo wa Azimio sasa umeweza kusema ya kwamba wataweza kuandamana dhidi ya utawala Kenya Kwanza. Naibu kiongozi wa chama cha DAP-K Wafula Wamunyinyi aliweza kusema ya kwamba wataweza kusitisha mikutano ya mashauriano ambayo wamekuwa wakitekeleza na wataweza kuanzisha mfumo wa kuandamana katika taifa hili la Kenya, ila maandamano ya amani. Tukumbuke kwamba mkuu wa chama cha Kenya Kwanza Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi ya kwamba endapo mrengo wa Azimio la Umoja hautaweza kukubali ya kwamba yeye ndiye rais mkuu wa taifa hili la Kenya, basi wana haki ya kuendelea na maandamano yao ya amani, kwa kuwa demokrasia pia imeweza kukubaliana ya kwamba yeyote yule ana haki na uhuru na haki yao ya kufanya maandamano ya amani. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.